Tunapopata chanjo, mara nyingi chanjo inaufundisha mfumo wa mwili au inaipa kinga mfumo wa mwili kuweza kutambua namna kupigana na nini bakteria mbalimbali ambao tunao katika maeneo yetu. Kuna maeneo mengine ni machafu, kuna maeneo mengine yako katika mazingira gani. Hasa mfumo wa mwili mtoto anapoweza kupata ile chanjo, basi inamsaidia kuweza kujenga mfumo wake wa mwili vizuri. Tusidharau, ili taifa letu liweze kuwa na watu imara wenye afya, tuweze kupata maendeleo ya haraka. Tunaona serikali, Mheshimiwa Rais kasimamia fedha za Uviko. Tuna hospitali yetu ile pale ya Kinyasini ya wilaya. Vituo vya afya vimeboreshwa. Tunapata huduma mbalimbali hapa, tukitoa maeneo mengine Mzambarauni, mpaka mama wajawazito wanazalishwa na huduma nyingine zote, chanjo zinapatikana kwa wakati. Hakuna chanjo ambayo utakuja utaikosa. Sasa naombeni sana tuipe heshima yake serikali, tumjali Mheshimiwa Rais juhudi yake, tuone namna gani anavyojali wananchi wake katika masuala ya afya kupitia wizara yetu ya afya. Lakini kama hilo halitoshi, hospitali yetu ya Wete ile pale ambayo tumezoea, ile pale hospitali ya mjini, hospitali ile mwakani itaanza kujengwa. Feasibility study imeshafanyika na itajengwa ile hospitali. Kuna msaada pale wa wenzetu wale Waarabu, na watajenga hospitali kubwa kweli kweli ambazo huduma zote za kiafya zitapatikana pale. Na kwa mujibu wa maelezo waliotupa wale wataalamu, mainjinia ambao wamekuja, wamesema kama hospitali ile itakuwa ni hospitali kubwa.
Ndugu mgeni rasmi, awamu iliyopita tunashukuru tuliwakava watoto wote na tulienda beyond na target ambapo tulifika asilimia 109.8. Wilaya ya Wete tulifanya vizuri sana kulinganisha na wilaya nyingine zote husika. Ndugu mgeni rasmi, katika zoezi la mara hii la uchanjaji huu wa matone ya polio, kutokana na wimbi kubwa ambalo limejitokeza siku za nyuma za maradhi ya surua, wizara kama wizara tukakaa na tukadeclare kwamba tulifanyie katika informal integration, kwa maana ya kwamba tutatoa aina tatu ya hii huduma kwa watoto wetu husika. Ndugu mgeni rasmi, katika zoezi hili litadumu katika siku 4 kutoka leo tarehe 17, ambapo tutatoa matone ya polio, matone ya vitamin A, lakini pia tutatoa na chanjo ya surua. Na awamu iliyopita target yetu ilikuwa ni 29,682, ambapo hawa watoto wote tuliwakava katika zoezi hili la polio. Na mara hii pia tutaenda kuwakava watoto hawa hawa, lakini katika wilaya yetu kwa vile tumefanya vizuri sana katika sensa, tunaamini tutakwenda beyond na hapo. Lakini pia kwa chanjo ya surua tutakwenda kuwakava watoto 23,417 kwa vile kuanzia mwaka mmoja.
Wito wangu kwa wananchi kwamba tunaomba kwamba kuonyesha ushirikiano baina ya madaktari wetu ambao kwamba wanatoa chanjo hizi zilizoanza leo tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2022 ili tuweze kuweza kupatiwa chanjo kwa ajili ya afya zetu kiujumla. Vile vile tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweza kutufikishia huduma hii. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunashukuru sana. Asante.
Pokea vizuri chanjo hii ikiwa leo ni tarehe 17 mwezi wa 11. Nahamasisha kina mama wenzangu kama nilivyomleta mtoto wangu, na nyie naombeni tuje tuchome chanjo hii, iko salama, haina tatizo lolote.